Avant de prier, nous lisons une
Mbele ya kuomba tusome sauti ya Mungu
tirée du psaume Nous levons pour cela.
iko Mzaburi 99 na tushimame njo ya kusoma.
Le psaume 99. L'Éternel est roi.
Wa milele ni mfalme, bantu beko natetemeka, ye kuna tawala bakerubin, dunia iko na pempa.
Chérubins,
Wa milele ni mkubwa Musayuni,
il est élevé au-dessus de tout.
Ye juu ya mataifa yote.
Son nom,
Basifu jina lake, jina lako, kwa maana ni mkubwa Na ya utukufu.
car il est glorieux. Il est saint
Ni mtakatifu
et exalte la force du roi qui aime le droit.
Na ekuna Vumisha Nguvu ya mfalme ule kuna tawala, ekunaweka waki mwa Yakobo.
Évidemment établi un ordre juste. Tu as établi le droit. Notre Dieu, Devant son marche.
Musifu wa milele Mungu wetu, mutembee sawa bikanyangio yake.
Moïse était parmi ses sacrificateurs.
Ni mutakatifu. Musa na Aruni balikuwa katikati ya bakuhani bake, na Samuel alikuwa katikati ya wale balianza kumuomba, Balianza kumulalamikia, na alianza kubajibu, alianza kubasumburisha munguso ya moto.
Parmi ceux son nom, à l'Éternel. Il leur parla Gardèrent ses commandements
Balichunga maamri yake, sheria Ile alibapaka.
avait donné. Éternel,
O wa milele Mungu wetu,
tu les as exaucés.
Ulibajibu,
Tu as été pour eux un Dieu
ulikuwa Mungu wabo
qui pardonne, mais aussi un Dieu qui punit à cause
ule kuna samehe na tena Mungu ule kuna pika njuu ya makosa yabo. Musifu Bwana Mungu wetu na mwiname Pa mlima yake takatifu, kwa maana wa milele Mungu wetu ni mtakatifu.
sa montagne sainte. Jusqu'ici, cette précieuse
Tushimamie hapa na hii neno la bei ya Mungu, tuombe pamoja. Baba aliye juu, tunakupikia aksanti juu ya wakati ya neema, tunakupikia aksanti juu ya hii mkusanyiko, Tunakupikia aksanti juu ya ifwashi.
pour cette ce lieu. Seigneur, nous ton nom
Hakika Bwana, tunapenda kusifu jina lako juu jina lako ni takatifu.
est saint. Est saint parmi
Jina lako ni takatifu katikati ya taifa yako Bwana, ina paka mwile mwa wakati na mwima wakati yetu vile vile wo kwa kushangaisha na wa utukufu. Bwana, tunakuletea sifa, ni kwako tunaleta Ibada mwi wakati, tunakupikia asante Bwana, na tukuna furaha Bwana jua kuyu tunayua ni nani tukunaomba, tunayua ni nani kumpembeni yetu.
l'adoration en cette heure. Seigneur, à nos côtés.
Bwana Mungu wetu, ulijibwaka taifa yako mwile shiku na sheleo kune tujibu jo, kwa maana tuko na kusifu. Haleluya Bwana, tunaweza kuikala katikati ya utukufu yako, tunaweza kutembea pale kunatembea, tunaweza kupita mwile njia wewe ulipita. Haleluya, sifa, utukufu na ibada kwako Bwana. Utubariki, bariki taifa yako, tubariki magharibi, endelea kubariki neno lako ile tutashikia Bwana. Aksanti juu ya yote mujina la Yesu, amen, amen.
Hier et aujourd'hui et à jamais.
Jana na leo na hata milele, kondoo wa Mungu yeye kusawasawa,
Tout change.
Byote bikunabadilika.
Jésus jamais.
Yesu kamwe.
À l'agneau.
Utukufu kwa Mungu.
Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Tout change, mais jamais Jésus.
Byote bikunabadilika, Yesu ye ashibadilikake, ye ashishanjake.
Ah,
Sifa kwa kondoo.
Louange et merci au Seigneur pour sa grâce.
Sifa kwa Bwana njuu ya neema yake.
Nous sommes certainement
Shebote tuko na furaha Njia ile tunashikia
entendus. Et moi tout particulièrement, parce qu'il ne m'est pas donné d'entendre trop souvent.
zaidi zaidi mie Juu shishiki yake ma wakati ya mingi, njo kwa maana niko na furahi njuu ya kila neno na kila wazo beko nasema, na mimi naweza kuisema na hakikisho yote mi nisha deja kubarikiwa kwa neno hii tunaisha kushikia na hii yote baliweza kusema.
Nous espérons que Dieu donnera encore
Tunazania Mungu ataendelesha na kutusumburisha na pai mambo miliweza kuwaza mkitabu ya Hebreu chapitre ke 10.
Il est écrit ici,
Nyene kuandika hapa kuanzia versi yake 35.
Ne renoncez donc pas à votre joyeuse assurance.
Mushache bashi tumaini yenu ya furaha, juu kuna malipo munene,
Haute rémunération. Vous avez besoin de persévérance.
kwa sababu munahitaji kukankamana juu kisha mwe kutimiza mapenzi ya Mungu mupokee
Accompli la volonté Obteniez ce qui vous est promis.
ile barimilaka, juu hakika kuna bakia ni wakati kiloko tu sana, na ula ripashi kuya atakuya atakawia.
En effet, que très peu de temps Peut-être seulement jusqu'ici cette précieuse et sainte.
Kushimamia tu hapa na hii neno takatifu ya Mungu ya bei.
Car vous avez besoin de persévérance.
Munahitaji kukankamana ku verset 36, juu kisha kufanya mapenzi ya Mungu mupate ile barimilaka.
Qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, Nous savons une chose, la volonté
Tunayua kintu moya, mapenzi ya Mungu hatuwezi kuifanya she benyewe, lakini ni Roho Mtakatifu njo inapashi kuifanya. Hatuwezi kujisaidia she benyewe, hatuwezi kufanya mapenzi ya Mungu kwa nguvu yetu.
pour laquelle Dieu
Sasa ko kintu kimoya kile Mungu alitufanya neema ni kubeba kutaka kwetu kuiweka mkutaka kwake, na ile barisha kutufundisha kupitia hii tulishikia,
par leur statut et leurs enseignements, les hommes ont
kupitia maagizo na mafundisho yabo bantu balialabisha mapenzi ya wokovu ya Mungu, lakini Mungu akuchoka, Mungu ashikuchoke kuleta mwangaza na kufunula byote kwa ufunulo ya utumishi ya unabii juu bakuona baone. Jo mambo mwemoya ilifanyika na mwi wakati yetu, bantu banaweza kwenda kumpembeni, banashindwa kupima na kuoneamo ile yote ile, lakini kwa bale bote hii mambo ilibafikia banayua.
passé à côté, mesurer Très presque
Mimi naweza kusema
le jour et l'heure où cela leur
shiku na saa pale hii mambo ilibafikiaka sawa makande ne banguka pa macho, sawa blangeche bane batosha, banaona ile Mungu alikuwa anesha kutayarishia hii wakati.
Ne parlons
Tunayua kama tuko nasema njuu ya ile Mungu alifanya muima miaka mili napita, ni ya ile ni ya, ni, ilifani, isha kufanika kesha kupita.
des millénaires passés si lointain.
Sasa kuanzia wakati ile na shetu tunaingia muile kazi Mungu kunafanya pale pale, yote ile neshaka kupita
Dans le passé, également transporté dans le présent,
na yo uteishikia sasa mzuri na uteiona sasa mzuri mzuri mbele za macho yako. Kama ina vile itabakia paka mafundisho bule, ile itakuwa tu ni paka kusema bule, pengine na filosofi bule pa ile mambo, lakini we mwenyewe mwile mambo haunamo.
la théorie, Cela a été dit
Sasa hii barisema sana, presence ya Mungu inekalake kunaonekana mu ile yote kunafanya pale pale, hapana muile shetu kunasema njuu yake au shile tukunamuwazia.
présence de Dieu
Presence ya Mungu utaipata muile Mungu kunafanya pale pale, njo pale nikalake kunaonekana.
À l'époque de Moïse,
Ni nini ilionekanaka mwakati ya Musa?
Moïse ne parlait-il que
Musa alianzika kusemaka tu njuu ya Abrahamu bule au Mungu mwile wakati alionekanaka sawa Mungu leko nejifunula njo mambo na mambo.
Chaque théologien peut parler de Dieu.
Teolojia wote anaweza kusema njuu ya Mungu vile anawazia vile yeye anashikiaka, lakini kuanzia pale Mungu anafanya mambo mwabari ya wokovu, analeta ufunulo ya roho yake na kutaka kwake,
Révélation de son non pas à celui qui le veut,
aina kwa ule anapenda, lakini ule Mungu mwenyewe alishonta na Mungu alichakula njuu ya ile, na aina muntu njo anaweza kusema Bwana, sasa hapo nitumie, niko tayari nikuwe sasa wa kwenda kubiri. Mungu yeye mwenyewe anayua shiku na saa, anayua ni nani alitayarisha juu neno lake baitangaze na mamlaka kwa ile kinwa ye mwenyewe Mungu alichakula kiifanye. Njo kwa maana tunaweza kusema hatukufuate marishi ile bantu banatunga, lakini uwezo ya utukufu ya Mungu ile alifunula mwi wakati na uwezo yote vila yaifanyaka she atukuchelewe mkintu.
Rester en arrière de rien.
Lakini Mungu alijifunula sawa ule kuyule yule na ule ekwapo na mwi wakati tukunasoma mainjili ya Matendo ya Mitume na tunaona ile Bwana alifanyaka mwile wakati kwa wanafunzi yake, tukunawaza na tukunasema Mungu atupe maroho na shea ya kuingia muyote kwenda naye kule kote alianzaka kwenda kushikia biote bila alianzaka kuhubiri.
étant le même de tout cœur de
Sasa tukwe waziwazi, eske Mungu ashikutufanye konema na she tukwe na ile msemeo yake na she tutangaze mpaka ile kinywa takatifu ilitangazaka na tupeleke mpaka ile yariletaka, tubakie mumipaka ile yarishakweka sheye
la grâce de parler dans les limites fixées, pas intéressés par interprétation.
Ili atufuatake matafsiri ile bantu bekunaleta.
Dans le cabinet de
Munayua kama unaenda mu cabinet ya théologien, mu bureau ya théologien, unaweza kubeba bitabu mule.
Sera l'interprétation de l'évangile,
Kimoya kitabu moya ni explication ya kitabu cha Luc, ingine explication commentaire ya Jean, commentaire ya fulani. Njo bile bitabu biko mu ma étagère. Kuku kila autabeba mo ni ufunulo ya Mungu mujima, ila autaibeba aikalake pa meza sema utenyangula uyoni, ila utewezi kuifanya. Unaweza kusoma commentaire ya fulani, commentaire ya huyu fulani, lakini ufunulo ya Mungu mzima hiyo hautaipata. Ufunulo ya Bwana bekuneipa kwa ule anaweza kuamini na roho yote ile Mungu alilaka wakati ile nafai na ile alitimiza mwile wakati ile ni kuhesabiwa haki, njo ile tukunayo mbele za Mungu mzima.
moment donné, De le répéter,
Atuchoke kusema na tutendelea na kuifanya mu mahubiri hii tukunahubiri ku maradio.
à le faire. Pas justifié devant Dieu celui qui
Ule kunahesabiwa haki mbele ya Mungu aina ule mnyanero nasema anisha kunyoloka.
Est justifié devant Dieu
Ule Mungu kunahesabia haki ni ule anamini ile Mungu alisema kufuatana na neno. Abraham aliamini Mungu na ile balimhesabia yo haki, ashikuamini bila alipenda, aliamini malako ya Mungu mzima mu wakati yake, njo kwa maana na yeye alihesabiwa haki. Leo bantu banamini bile banataka na bekunareo nasema banakuwa benye haki. Munayua wakati kunasumbulia na muntu, kila muntu kunapenda kuleta maraison na ile mwikario, hakuna muntu anaweza kushimama mbele ya Mungu. Hata mowe tutashimama mbele ya Mungu ni paka kama ye mwenyewe anatuhesabiwa haki, tunaamini ile yeye alisema.
Si nous croyons ce qui
Tutahesabiwa haki ni paka kama tunaamini ile anesha kusema. Bantu mingi beko nasema beko muimani, beko nasema ni batoto ya Abraham, ni batoto ya Mungu, lakini abamini malako ya hii wakati.
Et ce faisant, ils ont eux-mêmes fermé la
Na kupitia ile ni kusema banafunga mlango abakuingie na beko nashindusha bengine na kuingia.
Mais grâce soit rendue.
Sasa sifa kwa Mungu ule alijichakulia ye mwenyewe taifa yake mwi wakati, ni taifa ile iko nashikia sauti yake, ni taifa ile iko napopokea ufunulo ya roho yake.
L'esprit. Nous ne pouvons pas expliquer, je me suis
Hatuwezi ku expliquer biote. Ndifurahi njuu ya ile musemeo ya 1 Jean 5 verset 20 ile banasema Kristu ni Mungu wa kweli na njo bujima ya milele.
Si quelqu'un
Kama muntu anatafuta leo kwanza kuexpliquer asema aliomba Mungu Kisha
prier, Dieu est le véritable Dieu. Appelez quelqu'un.
Ye mwenyewe njo Mungu wa kweli. Mwite ba théologien baexpliquer ile mambo. Hakuna mtu hata mmoja ataexpliquer, ataweza kuexpliquer, na mimi shitaweza, na mimi shipendi kuifanya, lakini shebote tunaweza kuiamini juu kinywa takatifu ya Mungu kinaisha kusema. Shatuna mafana binwa ya bantu bile mna kwa kusema oh, maana ya hii ni hii, hii maana ya hii ni hii. Ile andiko inasema inabakia njo ile. Kama andiko inasema ye njo Mungu wa kweli na bujima bwa milele, sheye ile tunahitaji ni Mungu wa kweli na bujima milele. Ni kusema tunapata yote ile tunahitaji njuu ya hii wakati na milele yote, yote kundani ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Un théologien.
Théologien moya anaweza kusema ah, Jean hapa aliexagérer, alipitishamo. Hakuna ula alipitishamo. Roho Mtakatifu ni yenjo alisemea kupitia bo na bale bantu baliandika kufuatana na vile Roho Mtakatifu ilianza kubaonesha kuandika.
Ilibapayo hakuna muntu ule alieka mobyake.
Chacun n'a écrit que ce que
Bo de baliandika ni paka ile kinwa takatifu ya Bwana ilisema kwa neema. Banasema hapa Hebreu 10:36,
car vous avez besoin de
kwa maana munahitaji kukankamana, inafai kukankamana kongolea malako pale itatimizwa. Kama hatukupokee malako ile ilipashi kufika mbele, hatuwezi kukankamana.
pas reçu de promesse,
Lakini kuanzia pale tulipata malako, tukuna malako mbele yetu pale, tukuna kankamana mwimani mpaka na pale ile malako itimizwe. Na munayua mwebote, wakati Bwana Yesu Kristo alikuwa sasa karibu na kuluria mutukufu, alilaka hii mambo kwa banafunzi yake, sema mungole ku Yerusalema mpaka na pale mutavikwa na uwezo ya juu.
dans la gloire, Ils ont persévéré.
Balikankamana mwimani, na ile shiku ilifika pale ile malako ilitimizwa, saa ilienea, ile imani yabo na kongojea kwabo baliilipa, balikulipa.
Le jour est venu. Chers frères et sœurs,
Nduku mpendwa na dada mpendwa, hapa ni mambo ya kuluria kwa Bwana, banaandika mzuri mzuri hapa ku verset 37 ya Mwebre 10, sema kwa maana kuna bakia ni wakati kiloko sana, ule waripashi kuya atafika na ashitakawia.
nous pouvons le dire
Tunaweza kuisema na hakikisho yote, kuna bakia ni wakati mfupi sana, wakati kiloko sana, na ule alipashi kuya atakuya na ashitakawia.
Il s'agit maintenant
Sasa hapa ni mambo ya kukankamana, kubakia imara, kubamba imara mwimani, malako yote ile napashi kufanika mpaka na kurudia kwa Bwana ni kukankamana mbele, kukankamana mwimani, kukankamana juu kinwa takatifu ya Bwana inesha kusema na eko na kesha pa neno lake juu ya kuitimiza.
de tenir ferme, Est venu à l'esprit que
Miliweza kukumbuka
n'est pas le seul.
kusema Mungu ana ye moya anekalaki kuna kesha petu na paneno lake, na shei tukuna kesha pa ile neno wakati banitutangaziayo.
Pousse l'autre.
Ahitaji mwingine atenkeshe mwingine njo ashilale, lakini tukunashikia sauti ya Mungu mzima
Et nous en sommes saisis.
na ile neno kunitushika mpana ya roho yetu, shia tukumbanishe bushingishi, lakini tukuna furahi juu ya presence ya Mungu mzima, na tukunengia mwile mambo yote ya kiroho, ile kwetu inakuwa ya bei sana. Kama ina vile munayua mzuri, kama ibi bintu abituinterese inaweza kufika katikati yetu, mumoya huyu weku katikati yetu
S'endorment.
analala, anaanza kubungila pasha kulala. Sasa muwakati ile sauti ya Mungu inatuinterese, inakulamusha, unaingia mwile neno, unaona bei ya ile neno pa ile mwile wakati ile mambo yote inakuwa mzima na wakuchoka wote anaweza kulamuka. Sasa kama inafika bantu banaanza kulala wakati ile sauti ya Mungu takatifu beko naihubiri pale, tunaweza kushimamisha kubiri, tunaweza kuacha kubiri, njo vile tushimamishe kubiri. Kama muntu anawazia sema njo fwashi yaye kwa kularia hapa, njo fwashi ya kwanza kuangalia, njo fwashi ya kupata mwangaza, njo fwashi ya kubunkana na Mungu, ya kupatana na Mungu. Na munayua mzuri asema neno la Bwana shebote nesha kutushika na shebote tunaisha kushikwa na ile neno na tunaisha kushikia, tunaelewa ni mambo kani kunafanyika mwi wakati. Mu verset 50 ya Luc 50, Luc 24 verset 50 inasema hivi: kisha ile alibaongoza alibapeleka nje ya mkini karibu na Betani, kisha alilamusha mikono alibabariki. Na ilifika wakati alianza kubabariki, aliachana nabo na alipanda kumbingu.
Les disciples de Jésus
Ba nafunzi ya Yesu mwile wakati balipata bati ya kuona ile mambo yote, balionja, baliishi ile mambo yote na Bwana, balimona wakati ya mwisho ile alianza kuishi pa dunia, balimona alilamusha mikono anababariki mara ya mwisho.
de vivre, d'expérimenter Imaginez
Tunaweza kufikiri huzuni ile iliweza kubabamba,
nous pouvons imaginer
tunaweza kufikiri mawazo na mamambo ile ilianza kupita ndani yabo. Bwana alibariki bake Na alienda kumbingu ekune babariki.
monter au ciel. Seigneur,
Ule Bwana moya moya atarudia paka mwile namuna moya moya mpaka vile alipanda kumbingu.
monté. Il est un Dieu qui bénit.
Ye ni Mungu ule kuna bariki, Mungu kuna sema, Mungu kuna jifunula, ye ashibadirikake. Mwile wakati alikuwa fwashi yote katikati ya banafunzi, shiku moya huku, shiku moya kule, fwashi yote kule balianza kukusanyika, alianza kuonekana katikati yabo, alianza kubasumburisha, alianza kujifunula kwabo, alianza kubafungula mushikirio ya maandiko, alianza kubonesha yulu ya Musa na yulu ya banabii bote na yulu ya ile mambo yote ilifanyikaka mwile wakati.
Soit là, parler.
Yesu ekusawasawa ni ekumujima, ye alisha kufufuka, ekunasumburisha bake enjo kunetufungula kushikia maandiko. Anaanza na Musa na banabii bote, na anasema ilifaa yote itimizwe kufuatana na vile balisha kuandika musheria ya Musa, mumazaburi na mumanabii. Ilifai itimizwe mwi wakati yote ile Mungu alikuwa anesha kusema kwa kinwa ya batumishi yake na banabii.
Dit par la Il fallait que ça s'accomplisse.
Ilifai itimize mambo ya kutuma nabii mbele ya ile siku mkubwa ya kuongopesha Bwana kufika.
Envoie son prophète
Maandiko haiwezi kuvunjika. Bantu banaweza kuivunja, lakini Mungu yashiwezi kuivunja. Tunaweza kuitegemea. Bantu bekunenda mpembeni juu abayoni, lakini Mungu ye ashendake inje ya neno lake.
Jamais
Ye kuna kesha pa neno lake njo aitimiza, na ekuna lamusha taifa yake juu bangarie neno lake takatifu.
Parole. Et nos cœurs
Na maroho yetu ikuna furahi juu alitusumburisha.
qui nous de notre Dieu n'est plus pour nous un livre scellé.
Shauri ya Mungu wetu kwetu she haina kitabu kene kufichwa, kene kufunga, haina kitabu kene kufunika, lakini Mungu alisha kukifunula mwi wakati ya mwisho, na tuliweza kukitazama na tukuna furahi juu Mungu alisema wazi wazi.
Quelqu'un d'autre aurait-il pu rendre les
Eske muntu tena ule aliweza kutakatisha bintu vile Mungu ye alisha kubitakatisha? Vyote biko déjà wazi, lakini biko wazi kwa ufunulo ya Roho Mtakatifu.
seront
Aba bantu bengine bote batakwala pakifulani na pakifulani, batakwala pakifulani na pakifulani, kila kina bien, kila kionekane sawa mbele ya macho yabo, kile akiendeke kwabo. Lakini kwa bateule byote bile Mungu alifanya biko sawa, na kwa bateule byote bile Mungu alifanya ni bya kweli, babishikia wapana. Lakini kwa bale bengine bo abiendeke, kwa bateule bo beko nasema ndio na amina kwa sauti ya Mungu yote. Kwa ba bengine bote unaweza kuibeba yote une bakaburi yayo bo abateyona, juu ni paka roho ya Mungu njo inaweza kuunga byote na kubifunula. Yesu alileta mana ya kushikia kwa maandiko,
a fait de même
njo paka vile na shari alitufanishia mukikizazi yetu. Hapa mimi napenda kumikumbusha masauti ya ndugu Branham alisemaka, itasaidia nini muntu ule kuna kufwa na baridi kumukaburia moto ile unaisha kupenta, unampentea moto unaanza kumupa, itamusaidia nini ile moto ene kupenta ile saye kunangaika na baridi?
un homme image utilité manière artificielle?
Ni kumuchekelea na atazarau ile mambo, atasema mimi nahitaji moto, mimi nahitaji moto ya bya kweli kuliko kunichekelea na hii moto unapenta unakuwa kunyonyesha. Rafiki mpendwa, ndugu mpendwa, tunahitaji moto ya bya kweli ya Roho Mtakatifu. Tunahitaji uwezo ya bya kweli ya Mungu mzima njo ajifunule tena katikati ya taifa yake. Hapana bya kupenta, hapana mambo ya marishi ya zamani, lakini Mungu mzima ule kuna jibu kwa moto na ekunasema mpaka vile anekalake kunasema.
Et la bonne nouvelle,
Na habari njema ni hii, Mungu ni paka yule ule na ekwapa Mungu ashibadirike. Na tulimona, tulisha kumona mashimu mara mingi, tulishikia hii remarque sema na mwile wakati Bwana alisemaka tokea nguso ya moto na nguso ya wingu, bantu ngapi be wanakuwa kutuonesha sema, ndugu Frank, mnawazia sema mnaweza kuamini ile mambo tu mwepeshi hivi kuichika?
Bo habawezi kwabo, iko na uwezo sana.
Peut-être été la critique, je ne veux
Haina kusema bo ni bakushimanga tu au ni bakubisha. Mishipende kuhukumu muntu.
est plus
Banashindwa kufika mukipimo ya kuamini nasema Mungu alifanya mambo ya hivi mwi wakati.
le fait que
Nduku na dada, ile kunaonesha tu kusema Bwana yashishanjake juu alijifunula paka mwile namuna moya moya.
de la main
Bantu bekupaka na bya kushanje shanje, kesho beku nasema bana nasema ni baliandika wapi?
cela
Asema Mungu ata banaandika mbiblia sema Mungu atasema mwi wakati mwile namuna. Ni nani anaweza kunyonyesha sema banesha kuandika sema Mungu alikuwa anesha kuandika sema atamsumbulisha Musa muchi kutokea mukijikiti kya moto? Ni wapi baliandika sema Mungu atajibwaka pa Karmel na moto? Ni wapi baliandika kasema Elia atapandaka kumbingu? Ni wapi baliandika kasema Elia atapanda kumbingu? Ni hii bintu yote baliandikaka wapi? Mimi naweze kumionyesha fashi balibiandika, balisha kubiandika mkitabu ya Mungu mzima. Alifanya pale wakati ilifika. Ashikulize avi ya skriba au ya Farisayo, yalijifunula mutukufu yake na uwezo yake. Aliacha bakutokuamini bote banabakia paka vile beku paka na bisha sauti yake, banakatala kuamini ufunulo yake.
venir à Dieu et lui dire Seigneur,
Hawezi kwenda kwa Mungu na wendo kamuuliza sema Bwana, juu ya nini ulifanya hivi? Eske balikuwa banaisha kuandika sema bamaji bale benye hekima bataonaka nyota na batenda batafikaka na ku Yerusalema?
chacun d'entre
Eske Mungu ilifanya atembelele kila mtu enda kamusha sema unyurumie eko vile hii mambo shikutangulia yake kuyanjika mbele. Mungu wetu eko nafanya bila anapenda na eko na bariki ule ashimkasirikie, lakini ule anaamini na roho yote, ule anaweza kuamini na roho yote. Eske mnajua ile ya utukufu ya kigeni ni ule ekupaka wa kubisha na kukakatala, ye mwenyewe njo anapusa baraka, lakini ule anaweza kusifu na roho yake yote na kuamini na roho yake yote na kusema Bwana, mimi nakupigia asante vile unajifunula mwi wakati mpaka vile ulijifunula kama wakati ya Musa, juu wewe ni ule niko, wewe ni niko. Mtaona ni mambo gani inafika pale, roho itafunguka na maandiko sasa utaishikia, na maandiko Mungu atakufungulia hayo.
de la Genèse
Kwanza Genese kufika Apocalypse, byote binakuwa wazi na batoto ya Mungu batafurahi. Sasa aba bengine bote bengine nasema oh, mushikie sheye atubishikie juu mwe munamini bintu bile, she atuamini bintu, tunamini neno la Mungu.
de manière claire et nette,
Inafai tuiseme mara moja kwa lote munamuna ya wazi, haina bintu, haina kintu tu kyokyote kile tuko nashimamia, ni sauti ya Mungu ya kweli na malako inarilaka njo yenyewe tuko nakombania.
c'est la parole qui se dit à qui il est donné de le saisir.
Ule balimupa njo kuipata kuishikia, aishikie na amusifu Mungu, ashishirike na afurahi vile Mungu alifanya mambo ya hivi mwi wakati yetu. She tuku bantu, she tuku banini, she bantu. Mimi nakumbuka huyu docteur siku moja aliniandikiaka siku moja anasema, we nduku Monsieur Frank, kama wachane na bile Branham aliandika, wewe na mimi hatuwezi kusumbulia. Mnayua ni maana kani kwangu mile mambo ya vile.
Les étages plus bas en écriture
Ni kusema kwangu mie
biblique et l'affaire est réglée.
ni kusema mimi nataka kumionyesha sema ile mambo ni kuweka tu kumpembeni kunaisha.
Vous ne vous sépariez des écrits.
Omwe asema omwe wache ile bile Branham alisema we na mie atutonanaka jua kusumburia ile mambo ya vile haina na mafako mbi tusumburie tushikapatanake jua kusumburia kwetu she haina mambo tupatane tusumburie mambo she ni Mungu atufunulie neno lake.
Un entretien. Pas en dehors
Kama bantu bote beko nasema bya kuachana na Mungu, ba profeta bakusemake bya kuachana na Mungu, ba profeta balisema mujina la Bwana, ni kusema Mungu njo alianza kusema ndani yabo kwa neema, njo ile tulivumbula.
de l'Éternel, un Moïse, un Abraham.
Mungu alibeba Moise, alibeba Abraham, alibeba Paul, alibeba Petro.
Ce sont tous
Ilikuwa ni bantu sashi na banashuhudia njoo ya Eli, asema Eli alikuwa muntu sashe, alianza kulia, alianza kunwa, alikuwa muntu, lakini alikuwa nabii wa Mungu, alikuwa mtumishi wa Mungu.
il est écrit d'Élie. Un serviteur même au frère Branham.
Njo paka vile na ndugu Branham, She atumunyanyule, she tukuna sifu Mungu vile Mungu yalibakia mwaminifu, alikumbuka sauti yake na malako vile alituma neno la ufunulo la unabii
Et d'enseignement
na mafundisho kwa taifa yake mwi wakati ya mwisho. Njo ile she tukunaomba tu Mungu.
que Dieu nous Maintenant parler.
Sasa mimi natafuta niseme juu yangu, Mungu alinifanya neema nitoke muma fikiri yangu yote, mawazo yangu yote, nijachirie neema ya Mungu inyongoze muile yote Mungu alipenda kusema na ile alifunula kwa taifa yake mwi wakati.
Mes propres
Eske munawazia isema ilikuwa ni mapenzi ya Mungu muntu atoke aseme leo mitasoma injili ya fulani, sasa mitamionyesha pa ile mambo?
Nous avons à dire
Aina che kile tukunatafuta kusema pa ile mambo.
à ce sujet.
Batumishi ya Mungu bekuna ubiri shauri yote ya Mungu,
De préparer une prédication.
Abatayarishake mahubiri. Mahubiri yo déjà banesha kuitayarisha, isha kuishaka iku muneno la Mungu, bo ni bapeleke ile Mungu alisha kuletaka, Na pale tukunasaidiwa sasa, tunapata msaada, na pale Mungu kune tufundisha juu hatuna na kietu, lakini kile Mungu alitupa kwa neema, Kwa neema.
Tous aider. Nous a donné grâce. Un psaume que je voulais.
Kuku Zaburi tena moya milipenda kusoma ni Zaburi 66 na mitamaliza pa ile Psaume 66 verset 3.
Dites à Dieu que ta façon d'agir est
Mumoneshe Mungu namuna yako ya kutenda ni ya kushangaisha, ni ya mzuri sana.
Parlez à Dieu,
Mumoneshe Mungu,
pas aux hommes.
Hapana kwa bantu, mwende mumoneshe Mungu, sema uwezo yako ni ya utukufu, namuna yako ya kutenda ni ya mzuri, ni ya mzuri sana, ni ya kushangaisha. Tunaweza kumwendea nayo Mungu mu maombi yetu imangaribi pamoja mbele za uso ya Mungu.
C'est le cas. Celui qui
Jo mambo ule alisoma journal leo aliona atona sema Willy Brandt alisoma maversets ku Jerusalem,
il a trouvé le bon
tuiseme alipata psaume ya mzuri, alisoma maversets ya mzuri, ashikushikie haya, ni ya kushangaisha. Na shetu kuna droit ya kusoma maversets mpsaume Kama nyene kuandika hapa, sema mumuoneshe Mungu, sema namuna yako kutenda ni ya mzuri sana, ni ya kushangaisha.
Il est écrit ici.
Eske munayua nani anaweza kusema bya vile? Ni ule kwa imani anesha kushikia mambo ya Mungu, anesha kuelewa mambo ya Mungu eku ya Mungu. Ni kusema mtu anavumbula sema ni Mungu kunatenda juu kama tuku nasema mpaka bila Mungu alifanyaka mwakati ya Musa, ni kusema bya mwi wakati hautakuwa nabyo, lakini namuna Mungu kunatenda mwi wakati yetu hii njo ikuna kufika, ikuna kugusa na ile itakubamba. Na kama ile Mungu ekunatenda sasa inakufika, na ile Mungu alitendaka mwile wakati ya zamani itakufika, na utamsifu Mungu njua ile yote alishakutefanya na mwile wakati na mwi wakati. Lakini
Se déroute à ce moment.
ule ya hii mambo inamupusa ile Mungu ekunamutenda, ile mambo Mungu ekunafanya hapa sasa na kupita. Ni kusema unaweza kuanza kusifu Mungu juu ya ile mambo Mungu ashakufanyaka, lakini vyote bila kunafanya biku nje ya mambo ya Mungu, biku mbali na Mungu.
Qui reconnaît
Lakini ule
ce qu'elle signifie.
Eku mwile mambo Mungu kunafanya hapa sasa atashikia.
Nos cœurs s'enflamment. Nous
Wanasema umuoneshe Mungu, sema namuna yake ya kutenda ni ya utukufu. Tukunashikia kusema ile Mungu kunafanya hapa sasa, na tunaweza kupatana na huyu Mungu wa uwezo yote mu maombi na kuweza kumuonesha sema namuna yake ya kutenda ni ya kushangaisha. Nani ataweza kusema hivi? Ni paka ule neema ya Mungu ikuna mutumika, inaisha kumfika, ikuna mutambala. Ni huyu njo anaweza kusema namuna yako ya kutenda, kusema kwa uwezo yako na ushindi yako na badu yako beko na kusifu, mataifa yote isifu jina lako.
Toutes les nations doivent se
Mataifa yako yote, mataifa yote isifu, iname mbele yako, bantu bote bakwimbie. Sasa bantu ya Mungu batashindwa je kumwimbia bale Mungu aliita kutoka mataifa yote, mu makabila yote, Bale roho ya Mungu ilibavuta, ilibakokota, inebenkisha mkazi ya Mungu.
tribu par l'action de
Njo wenyewe taifa iku naimba masifa ya Bwana kupita na banayua kinye banekala naimba mazaburi. Muwazi kama Daudi ashikonake kintu, Mungu ashikumufanishake kintu. Sasa anekala pale eku naimba mazaburi, akupashikwa muntu atamu alipashi kupenda kushika ile mimbo.
Il aurait voulu
Daudi aliimba ni kufuatana na onjo ile alifanya na Mungu. Hatuna hapa njoo kuomba tu bya mkino bule, tuko hapa juu ya kupandisha masauti kuomba kufuatana na bile Mungu alitufanishia, bile Mungu alisha kututendea, juu ya kumshukuru, kumpikia asante. Haina tu njoo kufanya kanya bintu vyovyote, lakini ni njuu tulishikwa na uwezo ya Mungu, tulishikwa na namuna ya kutenda ya Mungu.
par la manière
Mungu alisha kutukamata. Ku verset 5 asema, mukuye muone matendo makubwa ya Mungu.
L'homme avait quelque chose à raconter.
Muntu alikuwa na vya kusema, haikuwa vya kusema vya mkinwa bule. Alikuwa sema mkwe muone kazi mkubwa ya Mungu, mutaona kinyewe ni kunembia hii mazaburi. Jo kinyewe ni kunembia ni njuu Mungu anafanya mambo. Hapana asema unakwala pa kintu, we uko unakwala kisha unaanza mambo ya kigeni tu.
Ensuite quelque chose.
Lakini hapa ni mambo huyu mtu wa Mungu alikuwa anisha kuonja Mungu, alikuwa anisha kufanya maonjo.
Ici de ceci.
Hii mazaburi ilikuwa ni maufunulo ya Mungu kufuatana na maonjo ile ilimfikia. Aliweza kuendelea na kuimba ku verse 6 sema alikausha mtoni panakauka. Nikusema anasema mambo ile Mungu alikuwa ashakufanya, jo yenyewe anaanza kumpa furaha, jo ilikuwa sababu ya mimbo yake, jo ilikuwa yenyewe mimbo, jo yenyewe maana ya mimbo yake na maombi yake.
De ces cantiques,
Njo mambo yetu na she, njo maisha yetu hapa sasa na she. She atufurahi tu kuimba bila Mungu alishakufanyaka zamani, tukunaonesha watu wasema mkwe muone namuna Mungu anatendaka, bila Mungu anafanyishianaka, mkwe muone kazi ya Mungu wetu, mkwe mwelewe namuna Mungu anafunula mapla ya wokovu yake, namuna anafungula hii mamikanda saba kwa makanisa, anafungula mihuri saba kwa taifa ya Mungu. Mushikia sema njo kinyewe tuku na sifu Mungu, mkwe muone uwezo ya Mungu wetu, namuna Mungu wetu anatenda, mwimbe mwimbo yake, njo anafanya bintu bikubwa katikati ya taifa yake. Njo mambo ikunafika hapa sasa. Kama tulipenda kupeleka bantu bintu bile abakuonje, bila abakuone, abashikie, batachoka, batalekea, abatayua batabifanya je, bataimba je imimbo tukunaimba.
À quelque chose entonner les cantiques. Nous l'avons expérimenté.
Sasa kama she benye tulisha kuionja
La manière de Dieu d'agir,
na tulisha kuona namuna Mungu wetu natenda kazi ya Mungu wetu, pale haitakuwa bujito kwetu kumsifu Mungu, kumpikia Mungu asante. Bananchika ku verset 6 tena sema alikausha mtoni na balitambuka ile fleuve na mikulu. Tufurahi. Balianza kufurahi juu ya nini? Ni juu ya presence ya Mungu katikati yabo. Ni juu Mungu alikuwa katikati yabo, juu ya ile Mungu alifanya wakati alihakikisha neno lake na alitimiza malako ile alimuoneshaka Abraham. Kisha miaka 400, kisha miaka 400 alitosha batoto yake mubutumwa na mkono ya uwezo. Na mumazaburi ya Daudi, jo yenyewe Daudi alianza kusifia Mungu. Lakini Daudi na ye alikuya mwile Mungu alianza kufanya mwile wakati yake. Jo kwa maana aliweza kumwimbia Mungu na ile mambo Mungu alifanyaka zamani aliweza kuimba. Na she kwetu njo paka vile biku nafika ku verset 7, ye kuna tawala milele, uwezo muwezo yake,
Les rebelles ne doivent
macho yake kunaona bantu bote bakiburi abawezi kwanza kulamuka na kibengo. Verset 7, musifu Mungu wetu, musifu na sauti ya nguvu. Ye ule alichunga nafsi yetu bujima, na ye ashikuruhusu mkulu yetu ikwale.
éprouver en Dieu.
Oh, ulitujaribu, ulitusafisha paka vile banakalaka bengo natokotisha mafeza.
On a fait l'argent.
Ulitusafisha, ulitupitisha mumoto mpaka vile banapitishaka makuta mumoto. Mungu alifanya mambo yote juu imani yetu ikuye ya bei kupita zahabu.
Purifié par
Ile sa zahabu inaharibikaka, yo imani yetu ilipita mumoto.
façon d'agir
Namuna ya kutenda ya Mungu wetu mwi wakati yetu, njo yenyewe tukuna, njo yenyewe tukuna mwabudia, njo yenyewe tukuna mwimbia, njo yenyewe inetuyala.
Njo yenye inagusa maroho yetu, ikunatenkesha maroho yetu. Mungu wetu ni mwaminifu kuneno lake, alitimiza malako yake, alikusanya taifa yake na alijifunula kwa ile taifa mwi wakati. Na njia ile tunapenda kumuomba, kumpikia aksanti, kumwabudu na roho yetu yote. Ku verset Psaume 66 verset 3 sema mumoneshe Mungu, asema namuna yako ya kutenda ni ya uwezo, ni ya kushangaisha. Amen. Tushimame njo akomba.
Alléluia.
Haleluya.
Père céleste, de tout cœur,
Baba aliye juu, tunakupikia aksanti na moyo wote juu ya neema yako.
pas les mots,
Tunashindwa namna ya kusema juu wewe unatawala, wewe kunatenda katikati ya taifa yako.
car règne A établi ton trône
Njo pale wewe uliweka kiti yako kya utawalo, ni pale njo wewe kunasema kwa kanisa yako, kunatembea, kunajifunula. Haleluya! We hauna ule alikuyakako, wewe uko ni kusema wewe ule kupakako, wewe ule kunajifunula kila mara, wewe ule kunatenda katikati ya taifa yake. Haleluya! Presence yako inayala paifwashi na uwezo yako inatubamba. Haleluya! Sifa, mashukuru kwako weye, oh Mungu wangu. Kama kuku mkeni hapa kukazi yako kuna muno unatendaka, oh, umutembelele na ye umufundishe ile na yalo maroho yetu. Haleluya. Baba, atupende ibada ya kufwa, atupende kazi ya kufwa, lakini tunapenda makutano ile Mungu mzima kukatikati yetu, juu onesha kujifunula kwetu sawa Mungu mzima ula shishanjake namuna yake ya kutenda ni ya kushangaisha katikati ya taifa yake. Oh, tunaikiri pasho kuifuchika. Haleluya, sifa utukufu kujina lako takatifu.
Amen.
Amen.